Usalama Kithure Kindiki ameonya vikali atakabiliana vikali na wanaopanga kufanya maandamano wiki ijayo, akisema kuwa Wakenya wameshuhudia maafa na uharibifu mkubwa wa mali. Kindiki amekariri serikali haitalegeza kamba katika wajibu wa kulinda mali ya kila Mkenya na kuhakikisha taifa lina usalama wa kutosha. Onyo la Kindiki aidha halikuwasaza viongozi wa upinzani na kusema watakabiliwa kama wahalifu iwapo watawaelekeza wafuasi wao kuharibu mali. Wairimu Kimani anatufungulia habari zetu na kauli ya Kindiki.
Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, eneo la Sondu, waziri huyu wa usalama Profesa Kithure Kindiki amewakashifu vikali viongozi wa upinzani, huku leo hii akionekana kutoa rai tu, bali kuwaonya vikali watakaojihusisha katika maandamano ambayo yanatarajiwa kufanyika kuanzia siku ya Jumatano wiki ijayo, akisema kuwa watakaojaribu kuleta mchezo wa paka na panya ulioshuhudiwa Jumatano hii wataishi kujutia maisha yao.
Fellow Kenyans who are in the opposition, the government does not expect you to agree with the policies of government because you are in the opposition. You should criticize the government. You should offer different policies. It is your democratic right. But you must do so in peace and within the law. And those who want to test our resolve to retrieve our country from anarchy in the manner in which we witnessed on Wednesday, those who doubt our resolve, try monkey business on Wednesday, try monkey business on Thursday, try monkey business on Friday. You will live to regret for a very, very long time.
Huku akirejea matamshi ya Rais William Ruto aliyonena hapo jana ya kumsuta kinara wa Azimio kwa kuandaa maandamano ambayo si halali, Kindiki amesisitiza kuwa viongozi wa upinzani wana uhuru wa kutokubaliana na sera za serikali, lakini sio kwa namna wanayotumia mauaji na uharibifu wa mali, kwani huo ni uhalifu na maafisa wa usalama wako tayari kukabiliana na wahalifu kwa njia yoyote ile ili kudumisha amani nchini Kenya.
Tumesema hata jana na nataka nirudie vile Mheshimiwa Rais alisema, uhuru wa kufanya siasa ni uhuru tu wa kuongea na kutoa maoni na kutoa sera na kwenda nyumbani. Uhuru wa kufanya siasa sio uhuru wa kuchoma mali, sio uhuru wa kuvunja maduka, sio uhuru wa kufunga barabara. Hiyo sio siasa, hiyo ni uhalifu.
Aidha, Kindiki amesema kuwa wito wake sio wa makubaliano ya upinzani na serikali, bali ni onyo kali kwa wafuasi wa Azimio wanaopanga kujihusisha katika uhalifu wakitumia tofauti zao za kisiasa, jambo ambalo amesema litafanyika chini ya uongozi wa Kenya Kwanza.
Kwa hivyo wale wanataka kufanya siasa, fanyeni siasa, na mnajua utaratibu wa kufanya siasa. Hii ingine ambayo mnatangaza ati sijui tutafanya nini siku fulani, tuko na mkutano sijui wa kuandamana, na hiyo siku kabla ya saa 11 asubuhi maduka yanaporwa.
Kufikia sasa, maandamano yaliyoratibiwa kufanyika Jumatano, Alhamisi na Ijumaa yamepigwa marufuku, na wakati huu serikali imeapa kutumia nguvu zaidi kuhakikisha amani imedumishwa kote nchini.
Wanasiasa wa upinzani wakome kuchoma nchi yetu, na ni lazima wakome, sio tafadhali, sio tafadhali. And we mean business. Wale wanafikiri ni mchezo tunafanya, kwa sababu walifanya vile visanga walifanya Jumatano na wakafaulu kiasi. Wajaribu hii Jumatano. Wewe jaribu kufunga barabara, jaribu kuvunja duka ya mtu.
Wairimu Kimani, Look Up TV.